Nampenda na yeye ananipenda, simwachi, na mseme na mlalame mlie tu. Nampenda na yeye ananipenda, simwachi, na mseme na mlalame mlie tu.
Eh, mke wangu, yaani unapoimba unanipa morali ya kufanya kazi.
Naam. Na bado mme wangu.
Yaani acha nikwambie mke wangu, na nikimaliza hata hizi vyombo na deki leo pia napiga
Naam. Kitawaramba na wataongea sana.
na waseme, kwani kuna nini?
Hakuna kitu mapenzi yetu watayaweza.
Kwani maneno si ni sunna?
Kwani kuna wanaojuaga kuwa ni sunna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Hey, makubwa. Yaani babu jana anaosha vyombo, Chiko amekaa tu chini. Hii si bure.
Wifi, hayo maji ya mama.
Na tunaniambia Majena, hivi wewe una wazimu wewe? Eh? Mimi nimefanya kuwastiri hapa. Wacha nikwambie hata hii moto hii ni mnatumia, ni mume wangu amenunua. Kwa hivyo usijaribu kunikera sijui.
Hapana wifi, unakosea lakini.
Sikiza wewe kinyago cha mpapule. Tumewastiri tu. He he he. Bikize. Hebu funga domo la kwanza hapa hivi mmekataa kurudi vijijini mwende mpalilie, eh? Hapo mkazi kutujazia tu nyumba. Vione vimelea. Nendeni na nyinyi mjipange huko.
Alhamdulillah, mtoto wangu sijui amekutana na nini hiki. Nilifikiri nimepata, kumbe nimepatikana.
Ingiza mkono baba. Kidogo tu kidogo kidogo tuangalie. Kidogo tu umeelewa. Acha tuangalie. Subiri tuangalie. Pole pole pole. Pole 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 baba, pole pole. Hali yako imezidi baba. Hali yako imezidi sana. Presha yako iko juu. Umesema msichana wako anafika saa ngapi?
Imani takuja.
Ni kama anakawia na waelewa tu masharti ya hospitali. Bila yeye kufika na kulipa hiyo deposit hatuwezi kuhudumia baba. Pole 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 pole. Sasa tutasubiria msichana kidogo, wewe pumzika hapo tuone cha kufanya. Sawa?
Ndio daktari, na imani atakuja tu daktari.
Pumzika tu ukimngojea kidogo. Sina cha kufanya. Sina cha kufanya, itabidi tumemsubiria hadi aje.
Haya, asante.
Wewe tulia tu kidogo hapo tumsubirie, sawa?
Haya, asante daktari.
Tulia pole pole. Sawa.
Wewe tulia, wewe tulia bwana.
Ameangusha.
Ameangusha ni wewe, nyamaza bwana.
Ameangusha.
Tulia.
Ameangusha.
Nyamaza. Sisi, tulia. Pia wewe tulia, unasikia, usikuwe na pupa. Mungu ashashukia baraka tena bado unamuita. Fanyaje? Wewe huko uhesabu hesabu tujue ni ngapi ama tufanyaje?
Haya, sawa.
Hebu ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Fanyaje? Sisi tufanye mambo kwa rahisi. Mimi nitajua, nitaamini kama utarudi. Fanyaje? Wewe una ngapi hapo unipatie mimi tumalizane saa hizi.
Hapa sina cash, niko tu na pesa kwa M-Pesa. Sasa tufanyaje?
Fanyaje? Wewe nipe hiyo simu na pin, wewe ndio ukahesabu alafu ukirudi hapo utanipata hapa hapa, sibanduki. Tafadhali nipe hiyo simu na. Kama bwana haraka ngoja maliza rudi hapa tupate hapa.
Sawa, sawa.
Changamka bwana. Hapa tuko town. Pin ngapi hebu nije? Pin ngapi? Pin ngapi? Nionyeshe bwana, changamka bwana.
Hii hapa ndio pin.
22. Ah, changamka basi.
Haya. Sawa.
Nini?
Ah, hizi ni karatasi. Eh, nimeibiwa, nimeibiwa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Zotokako mama huko.
Si kwema.
Kulikoni mama?
Wala mimi sitaki maneno. Nimepita kwa kijana wako huko Babji. Anaosheshwa vyombo, mke wake amekaa tu chini. Pembeni yake anamwangalia mume wake akiosha vyombo.
Ati nini?
Ndio hivyo, ila mimi sitaki maneno. Habari ndio hii.
Ona ujinga wako sasa, kilichokutuma ushike simu yangu nini?
Yaani Shamila, hivi ndio unaweza nifanyia mimi kitu gani unakosa kwangu?
Wewe hebu acha kuniuliza mambo ya kijinga bana.
Jamani, mke wangu anaweza nijibu hivi. Jamani, nilioa nini?
Mke wangu, kwani leo nini mbaya? Mimi leo ni kama huna mtu umeboeka boeka hivi.
Mimi nimechoka na drama za watu wako.
Sasa nini ishatokea tena?
Nini imetokea? Yaani mimi haswa ni wa kutukanwa na mamako pamoja na mdogo wako.
Nini?
Ndiyo, ama pia unataka kurudi upande wao?
Si hata hivyo mke wangu, ni venye mimi mwenyewe siamini wamefikia hapo.
Unaona? Nilijua huwezi amini. Mimi wacha mimi niende zangu, isije kuwa mimi nimekuchonganisha wewe na familia yako.
Haina haja uondoke mke wangu. Hiyo mambo mimi nitashughulikia. Kwanza acha nikashughulikie saa hii.
Hey, mwanangu huyo.
Hapana mama, nimechoka. Kila siku maneno, nimechoka.
Kwani kuna nini mwanangu?
Hapana mama, kila siku kwani itakuwa ni maneno.
Kwani kuna nini kaka?
Kwanza wewe funga hilo domo lako.
Baraza. Kwani kuna nini mwanangu?
Yaani kila siku maneno kwa mke wangu. Ah, niacheni mke wangu.
Hey, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nistirie mwanangu. Sijui alifika kwa janga gani hili. Hey, ya Rabbi Mungu wangu. Hey, ya Rabbi.
Odi. Odi, odi hapa.
Karibu. Shikamoo baba.
Hivi wewe ndio kusalimia hivyo?
Baba, kwani kuna tatizo?
Acha kunipima wewe mwanamke. Wewe sio rika ya kijana wangu. Umejing'ang'aniza ng'ang'aniza ukaenda kwenye madawa huko ili ulewe na kijana wangu.
Nani baba? Kwani nimekosea wapi?
Wewe hufai kuwa mkwe wangu. Haujui kosa lako. Wala ifanye hujui kosa lako. Haufai kuwa mkwe wangu wewe. Unamuosesha kijana wangu vyombo. Amekuwa mfanyikazi hapa. Alikuwa mfanyikazi hapa. Usilete upuzi yako wewe mwanamke.
Hai baba, nimekosea wapi? Mbona unanichoma na maneno makali makali hivi? Hayo ni mambo ya nyumba tu.
Mambo ya nyumba.
Mambo ya nyumba, unaniambia mambo ya nyumba wewe? Kungoza kijana wangu fanyikazi hapa kuosha vyombo. Hapo utatoka. Pengine mimi si babake.